Bisha tena, karibu kwa channel yetu ya YouTube. Iwapo wewe ni mgeni, tafadhali subscribe. Kenya, Kenya, Kenya. Kenya ni nchi ingine nzuri sana. Ukikutana na Mkenya ni mtu mchapakazi hodari, si mtu wa kupetipeti. Mkenya anachapa kazi, hazembei hata kidogo kazini. Kenya kama taifa, hata mataifa ya nje, hata wageni foreigners wanavyoita kwa kimombo, wanapenda kuja kuwekeza Kenya kwa sababu wanajua umuhimu wake, wanajua sio mahali wanabahatisha, wanajua wananchi kama Wakenya ni watu wazuri sana kwa biashara. Wako mbele sana Wakenya. Lakini kuna tatizo moja tunafaa tuache kama taifa. Tunafaa tukemee ukabila. Kemea ukabila. Kemea, kemea kabisa. Kiongozi mwenye anapenda ukabila, mkemee, msimpatie nafasi hata kidogo. Tuangaliane kama watu binafsi, sio kama kabila. Ukabila tuache. Hizo enzi zilipitwa kitambo. Ukabila tuzike. Mfano, Rais wa Tanzania wa kwanza Julius Kambarage Nyerere alijua madhara ya ukabila, aliyakemea. Nasi pia tukemee ukabila. Kenya tutaenda mbali. Mungu bariki Kenya.
Katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wakati tunafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu na tunatajana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu Mkikuyu, huyu Mjaluo, huyu Mluhya, na wanatajana kwa makabila yao. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao. Nilimwambia yule mama, ni wakati huo mama. Nilimwambia ni wakati huo, sio sasa. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Watiama wale anakaa. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni mnazungumza makabila. Mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila. Tunataka mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari huko.
Hatuwezi lugha ya ukabila hatuwezi kuzungumza. Wenzetu wanatushangaa, wenzetu majirani, sisi ndio ilikuwa mfano wao, mbona.